Bana, mambo vipi mwanamichezo? Leo tumeshuhudia Mohamed Dewji Mo akifanya kikao na baadhi ya viongozi wa Simba huku akiahidi ya kwamba mengi mazuri yanakuja na wanasimba wasikate tamaa. Mchambuzi wa soka Tanzania Shaffih Dauda anasema wanachopitia Simba ni matokeo ya uchaguzi. Kinachoendelea Simba ni matokeo ya mchakato wa uchaguzi mkuu uliopita. Uchaguzi ambao ulikuwa na makundi makuu mawili. Kundi la kwanza walikuwa watu wanaomuunga mkono Wakili Karua na kundi la waliokuwa wanamuunga mkono Murtaza Mangungu. Wote walikuwa wanagombea wenyekiti upande wanachama. Sio jambo baya kwa maana demokrasia huchukua nafasi yake na kila mtu huamini katika upande anaoamini unafaa. Baada ya mchakato wa uchaguzi, Mangungu alifanikiwa kushinda nafasi ya mwenyekiti upande wa wanachama. Lile kundi la wanaomuunga mkono wale Wakili Karua ni kama hawakukubali matokeo, na kwa bahati mbaya kundi hilo ni kama mwekezaji alikuwa analiunga mkono kimya kimya bila kuonekana na watu wa nje. Baada ya uchaguzi huo ndio mwekezaji akaanza kujiweka mbali na timu, wakati yeye ndio alikuwa anarudi na kuwaita wote, wakati yeye ndiye alitakiwa arudi na kuwaita wote wakae pamoja ili kufuta makundi na tofauti zilizojitokeza wakati wa uchaguzi, watu waungane na kuwa kitu kimoja kama ilivyokuwa kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo hadi sasa hivi yale makundi bado yapo na yanakubaliana kwamba kutokukubaliana kwao kunaendelea kutengeneza timu Mangungu waendelee na timu, lakini wale timu Karua hawapo kwenye mfumo na kama hawatambui kwamba uongozi uliopo madarakani. Huko kutoelewana kwao kati yao ndio kunapeleka haya tunayoyaona sasa hivi ndani ya Simba. Suluhisho pekee ya hili ni kurudi tena pamoja na mtu wa kufanikisha hilo ni mwekezaji mwenyewe Mohamed Dewji. Kuna kipindi alijaribu kuiunganisha Simba kwa kuunda kamati iliyokuwa na watu wengi. Hizo zilikuwa ni jitihada za kutaka kuwasawazisha na kusawazisha mambo, lakini bado hakufanikiwa. Kinachoigharimu Simba ni kukosa umoja miongoni mwao, lakini siku wakikaa pamoja wakavunja makundi na kurudisha umoja wao, watazungumza lugha moja na kupiga hatua mbili zaidi, na pia wataweza kusonga kwenda mbali zaidi. Simba Sports Club bado wanayo kazi ndani ya uongozi wakiwa wametengeneza makundi, Wakili Karua na timu Mangungu. Ni kwa mujibu wa Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka Tanzania, akieleza kile ambacho Simba Sports Club wanakipitia kwa sasa ni matokeo ya uchaguzi yaliyopita baada ya kumchagua Murtaza Mangungu kuwa mwenyekiti upande wa wanachama. Kumbuka leo Mo amefanya kikao na viongozi, lakini pia ameahidi kwamba mashabiki wajitokeze kwa wingi kuisapoti timu kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 20 mwezi wa 4 kwenye uwanja Benjamin William Mkapa, ambapo ameahidi ya kwamba msimu utakapomalizika basi watafanya usajili ulio bora na viongozi wengi watachukuliwa hatua, ikiwa tayari baadhi ya viongozi wameanza kukiri kujiuzuru kwenye nafasi zao na kuziachia ili watu wengine waingie na kufanya kazi iliyotukuka ndani ya Simba Sports Club. Je, nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema Shaffih Dauda? Ni kweli ndani ya Simba kuna viongozi wana makundi ya pande mbili ambayo hayaungi mkono jitihada za viongozi ambao wana dhamana ya kuongoza Simba?